Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwema. Tumrudishie rehema zake na tunashukuru kuweza kupata matokeo leo, kwa sababu mechi ilikuwa ya ushindani na mechi ilikuwa ni ngumu sana, hatukutegemea kama tungekutana na ushindani kama huu.
Mechi ilikuwa inaonekana ni ya tough sana, hususan kipindi cha pili. Azam mlikuwa mnafeli eneo gani katika kupata? Manake tuliona kipindi cha kwanza mmepata goli kipindi cha mapema, dakika za mapema kabisa. Kipindi cha pili tatizo lilikuwepo wapi?
Hakuwepo na tatizo lolote kwa sababu ni mpira na wao walikuja kutupress na wanahitaji matokeo na wote wamekutana na wanaume, lazima mechi iwe ni ngumu na kila mtu alikuwa na mbinu zake na wao mbinu zao wamezitumia vizuri, walitupress vizuri, ikawa ni ngumu sisi kutoka na walikuwa wako tough sana, so ikawa ni ngumu sisi kuweza kupenya na kupenyeza mipira kwenda mbele.
Kucheza na JKT Tanzania katika dimba lako la nyumbani, umekuwa na ugumu gani kwako wewe binafsi, lakini pia kwa timu nzima kucheza nao?
Umekuwa na ugumu kwa kila aliyeshuhudia mchezo, waliweza kudominate hata hasa possession, walimiliki sana mpira na wametusumbua kwa sababu walikuwa na move sana, so ilikuwa ni ngumu kujua tumkabe nani. Hata vyumbani tulizungumza, ikawa ni changamoto, tukasema kwa sababu tushaingia uwanjani tunabidi tuiface na kila mmoja wetu atoe kila alichonacho tuweze kushinda mechi. Haijalishi tutashinda kwa goli ngapi, mradi tushinde mechi tu.
Jana wakati mechi inaendelea, tunaona baadhi ya wachezaji wakihamasishana, ikiwa mwenyewe walikuwa nje na ambao walikuwa ndani. Nini ambacho mmekusudia msimu huu, kwa maana mpaka wachezaji wanamotisha kutaka kupata matokeo?
Tumekusudia kufanya vizuri na kutafuta chochote kitu msimu huu, tusiondoke patupu. Kama unavyoona morali iko juu na sisi tunazidi kuhamasishana tuendelee kukeep hichi tulicho nacho. Sasa tusaidia mbele, wewe sijui Mwenyezi Mungu kaandika nini msimu huu, na sisi tuko tayari kupambana, kitachokuwa mbele yetu tutachukua.
Pengine vigogo hivi sasa wamesharejea kutoka kwenye mashindano ya kimataifa, wanakuja kucheza ligi. Nyie mpo kileleni pale, mnatamani kuona Azam FC akibaki ama akiendelea kudominate pale pale kileleni kama wachezaji?
Kila mtu acheze mechi zake, sisi tumecheza mechi zetu na wao wacheze mechi zao. Mwisho wa siku tutajua nani atakaa juu.
Unawaambia nini mashabiki wa Azam FC hivi sasa, kwa sababu kama gari imezidi kuwaka hivi?
Waendelee kutusupport, waendelee kuja watusupport kwa sababu wao ndio wachezaji wa 12 na sisi tuko tayari kuwapambania na kuipambania timu yetu na kuwapa furaha.
Nisipolizungumzia ile itakuwa umefunga bonge moja la goli pale. Kwanza tuambie kwanza moment ya goli lako, umejisikiaje pia kwa ujumla? Goli zuri.
Nashukuru, goli zuri ni moja ya magoli ambayo nimekuwa nimefunga. Kwa mtu yote ambaye ananifuatilia ni magoli ambayo nimekuwa nikifunga, so ninapopata nafasi ambapo naona goli lipo mbele yangu, so najaribu bahati kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema jaribu na mimi nitakupa, na mimi nimejaribu nimepewa. So namshukuru Mungu.
Ni kawaida yako
Ya kawaida yangu.
Jana kuna ule utaratibu wa timu yako ya Azam FC kutoa tuzo mbalimbali, na leo hii tumeona kuna ile tuzo ya ushangiliaji bora ambayo ulishangilia dhidi ya Ihefu. Labda hii imekupa motivation gani kuelekea mechi hii na hata kwenye mechi zijazo?
Kwanza najilaumu kwa nini sijashangilia tena nipewe tuzo nyingine.
kwenye huu goli we.
Ningeshangilia ningeenda mpaka kule nipewe tuzo nyingine. So nafikiri inshallah next time nikifunga nitafanya kitu kingine ili niweze kupata tuzo nyingine.
Hivi unakaa kabisa unapanga kwamba leo nitashangilia hivi.
No, kuna mpira ni moment na furaha ikizidi unashangilia unavyoweza ili kuonesha furaha yako na kila mtu ajue kwamba umefurahi.
Labda ukifunga mchezaji gani huwa anakusumbua sana, au mshikaji wako ambaye huwa anakusumbua na hii staili
Wananisumbua kwa sababu wanasema mimi sifungi kwa msimu nafunga goli moja, so nikifunga kama vile na wakela anashangilia ili niwakele zaidi.
akina Kamiko
Haya kina Kamiko kina zaidi wananisumbua sana, hasa na meneja wetu wananisumbua sana, ananiambia mimi nafunga goli moja kwa msimu.
kwa msimu mzima
Lakini mpaka saizi na tatu, so waendelee kusubiria, naweza kafunga hata 7 8.
una staili mbalimbali za kushangilia.
Nakimbiza stop scorer nakimbiza.
Bwana.
Kuna staili nyingi sana za kushangilia. Pengine kuna watu ambao kutoka hiyo Azam, labda pia hata nje ya Azam pia wakifunga wana staili zao. Kuna watu unawaangalia na kuna staili unaziona wanazifanya wao na unazikubali.
No, sifuatilia sana kushangilia kwa sababu mimi sio mmoja wa wafungaji sana na wala siamini katika kushangilia. Nilikuwa nayo msimu uliopita na nilikuwa nikishangilia na Buskango wanaojua. So nao kaondoka na sijapata mtu combination yoyote na mtu wa kushangilia naye. So nikifunga na shangilia ninavyoweza mwenyewe tu.
Kwa wale ambao pia unawaangalia, haushangilii nao lakini pia unawaona kwamba huyu jamaa naye staili yake huyu nzuri ya kushangilia.
No, sijamuona yote anashangilia vizuri.
Sawa sawa bwana, nikushukuru sana.
Asanteni sana.
Upepo na umeweza kubahatika kupata bao ambalo limeipa alama 3 Azam FC. Kwa upande wako kwanza, unajisikiaje kuwa super sub, lakini pia furaha yako baada ya hichi ambacho kimetokea?
Nimefurahi lakini kikubwa Mungu ndio aniyepanga na sio mara ya kwanza yani kufanya hivi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu tu, yani naweza kusema Mungu mkubwa, namshukuru.
Hivi hatuonagi staili zako wewe za kushangilia?
Sasa watu siona wanakuwahi.
Au haujadili huo kabisa? Eh?
Wanakuwahi watu. Muda ule
Kumbe kuna ambazo unazo.
Bajana ameiba.
Kwamba yani ukiwa unashangilia watu wanakuwahi kuja kukimbilia.
watu wanakuwahi, muda ule watu lazima wakuwahi ndugu yangu.
Lakini staili unayo ya kushangilia.
Mimi sina. Mimi sina. Sina.
Kwenye timu yenu anayeongoza kwa ufungaji wa mabao ni Faisal Salum. Msimu huu imeonekana viungo kama wako moto sana kwenye ufungaji. Ukiangalia hata Bajana ana mabao matatu kama ambavyo umesema anakushangaza. Kwa upande wa ushambuliaji, na wewe ukiwa ni miongoni mwa wale wachezaji ambao wanacheza kwenye safu ya mwisho kabisa ya ushambuliaji, unajisikiaje?
Kwenye timu yetu sasa hivi watu wengi wana magoli mengi mengi. Dube ana mabao 5, Faisal ana 7, Kipre ana 4, mimi nina 3, sijui 8. Yani watu wengi yani wanayo mengi mengi. Kwa hiyo ni timu yenyewe kwa sababu ipo fresh anaweza akafunga yoyote. Mimi naamini ni kitu kizuri. Timu ikitaka ubingwa lazima mtu yote aweze afunge goli.
Unawaambia nini sasa wanalambalamba kwa sababu hivi sasa mambo yamekuwa mazuri kwa Azam FC?
Mimi ninachowaambia waje kuisupport timu yao tu. Sina chingine cha kuambia.
Nikushukuru sana.
Asante.